Dunia ikiwa katika moyo ni hatari kubwa. Inamsahau Mungu kwamba ndo mwenye kunyanyua na kuweka chini. Inasahau kwamba Mungu ndo mudirul kauni kulli. Inasahau kila kitu. Ndo yule tajiri aliyokuwa nyumbani kwake amekaa na mke wake mrembo, anasikia mgongo wa mlango, maskini anagonga mlango, kisha anaomba, anaambia atimuni, atimuni, nilisheni, nilisheni, imefika kiwango kikubwa cha njaa. Tajiri anamwambia mke wake, hebu tizama nani, man bilbab, nani anagonga mlango? Akija mke wake anasema sailun yasal, na tunaambiwa wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimnyime, akiomba kwa haki. Anarudi kwa mume wake anamwambia inna bilbabi miskinun yasal, na alikuwa ameshaandaliwa chakula bora. Maskini anasema wallahi laqad marrat alayya thalathatu ayyam wa lam yadkhul fi batni shay'un, siku tatu zimepita sijaonja kitu, nisaidieni. Na wapo watu wanaishi hivyo. Basi yule bwana aliposikia vile akamwambia, we, ina maana katika nyumba hizi zote hapa uko na mtu wa kumpelekea shida zake, ukaona watu wa hali nzuri, unakuja kwangu? Nani alikwambia uje kwangu kwamba mimi nikusaidie? Akamtoa mbio na bakora, akamcharaza mikwaju. Kiume yule akashtakia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rab, baada ya njaa niloipata na njaa ya bakora juu ya mgongo wangu, ya Rab, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ameondoka. Baada ya muda mchache tu Mwenyezi Mungu kabadilisha mambo. Tajiri lilokuwa linakula chakula bora na linatakabar na linampiga maskini kwa bakora likafilisika. Ikifilisika, mke wake mzuri akamkimbia. Ikawa sasa hana mbele hana nyuma, kwa sababu wanawake wengine wanataka kutumia tu. Mshairi sema idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu, zikiwa nyeupe nywele za mtu au pesa zikiwa kidogo, basi hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Nywele zikiwa nyeupe na mfukoni hamna kitu, basi atakuwa hana fungu mtu huyu katika mapenzi ya wanawake. Labda nywele ziwe nyeupe, lakini mfukoni muwe muna vitu fulani fulani, basi utaona wanawake wanasema japo kibabu lakini kinazo. Utaona wanapigana kwa ajili yake, lakini sio kwamba wanampenda yeye. Hapendwi mtu hapo. Kile kilichokuwa mfukoni mwake ndicho kinachopendwa basi. Mshairi anasema inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala hiya al-lisanu liman arada fasahatan was-silahu liman arada qitala. Hakika dirham katika nchi yote duniani, ulimwengu mzima, taksu rijala, zinawavisha watu mahabatan, kuogopewa, wa jamalan, na uzuri. Japo hana uzuri, lakini akiwa na fedha zishamvisha uzuri. Japo hana utisho, lakini akiwa na pesa zishamvisha utisho. Mahabatan wa jamala. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, hizo hela na hizo pesa ni ulimi kwa mtu mwenye kutaka kusema vizuri, japo mtu hana ufasaha wowote, lakini akitoa noti inakuwa kasema kwa qaulun fasl, kama wanavyosema wenyewe. Astaghfirullah alazim. Tukiona pesa tunaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunamsahau Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hii ndo hali ya pesa zinavyomfanya mtu. Kisha maskini anadharaulika katika ulimwengu. Anasema inna alfaqira wa in takallama bil khata, inna alghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Hakika tajiri hata akisema porojo katika vikao, hata akisema mambo yasiyokuwa na maana yoyote, watu wanampigia kofi, umesema kweli, wewe ndo kiboko yao. Kasema mambo yasiyokuwa na maana, lakini kwa sababu ya utajiri wake na pesa zake anakuwa sapoti, anapigiwa kofi kabisa. Wa idha alfaqiru asaba, lakini maskini akisema neno tena lilokuwa sawa, tena lilokuwa na manufaa yao duniani na akhira, qalu, wanamwambia akhtata ya hadha wa qulta dalala, we nyamaza kimya, wewe unatafuta pesa tu.
Mwongo mkubwa wewe. Maneno ya maana anasema, lakini kwa sababu ya umaskini wake ambaye akhtata ya hadha wa qulta dalala, upotovu mzima. Unasema nini? Ndio nini sasa? Ndio nini? Anasema hata anna alkilaba, mpaka mbwa alowaumba Mwenyezi Mungu, idha ra'at rajula alghina, wakimuona mtu rajula alghani, mtu mwenye pesa, mbwa pia hannat ilaihi, huanza kumbabaikia, wakaanza kutikisa mikia yao. Ukiona tajiri linapita hapo kidogo na benzi lake, amefungua mlango anashuka, mbwa anamfuata, anapiga piga mkia huku anatoa sauti nyingine ya ishara kwamba wanahitaji kutoka kwake. Akishatoa kilo ya nyama, unaona wanakula pale, wanapiga piga mikia. Lakini siku nyingine apite maskini. Hata anna alkilaba idha ra'at rajula alghani hannat ilayhi wa harakat adnabaha, wa idha ra'a yawman faqiran mashiyan nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Wakimwona fukara anapita, wanaanza kumbwekea bila sababu yoyote, hajakosa kitu, mwenyewe tu anapita, utaona wanampigia, wanamtoa na mbio maskini, kwa kuwa hamiliki kitu, hamiliki kitu. Mpaka mbwa leo wamejua kutofautisha nani tajiri nani maskini. Sisi tulivyozoeshana mpaka wanyama yumayizuna baina alghaniyi walfaqir. Hii ndo hali ya mali inavyofanya. Mwenyezi Mungu akamdhalilisha tajiri yule akawa maskini, na maskini akawa tajiri. Ikawa anapita naye akiomba katika majumba, njaa naye ikamfika kama ilivyomfika mja yule aliyopita siku zile. Akagonga mlango, kaiona nyumba kidogo, mandhari yake, environment yake nzuri, akaona hapa naweza kula chakula nikashiba. Kwa mbali akaanza kushumu harufu nzuri ya chakula, akaona hapa sasa hivi ni wakati wa chakula. Kila anavyoisikia harufu inavyokuja ndivyo anavyogonga mlango kwa nguvu. Unaijua njaa, njaa mwanamme. Siku nyingine watu walikuwa katika jumba fulani wanakula vyakula aina mbalimbali, Juha alikuwemo miongoni mwao. Sasa mwenzake pembeni akamwambia, bwana, usile mayai haya, unajua hata Imam Shafi rahmatullahi alayhi kasema. Juha anamwambia, ewe, aljuu la madhhaba lahu, nani alikudanganya? Njaa haina madhehebu bwana, usijitie Imam Shafi wala nini. Mwambie njaa haina madhehebu, njaa sio Shafi wala Hanafi wala Sunni wala Shia wala Ibadhi, njaa ni njaa tu, usijitie nisile mayai hapa, hamna kitu kama hicho. Njaa haina madhehebu Waislamu. Anagonga mlango kwa nguvu zake zote, na anaposikia ile harufu ndo anazidi kugonga mlango. Tajiri anamwambia undhuri, mwambie mke wake, tizama, man bil bab, nani anagonga mlango? Mwanamke akifika mlangoni akaona mtu akarudi, anamwambia mume wangu, hali niloiona hali mbaya. Inna bilbabi sailan yasal, yuko mtu anaomba, hali yake taabani, na hiki chakula nilichokuandalia wewe kama utampa na kutasadak itakuwa kheri kubwa, lakini mimi siwezi kufanya hivyo ila kwa amri yako. Unasemaje kuhusu huyu? Mume akamwambia haya, mili, mchukue chakula chote, peleka, mpe maskini ale chakula hicho, sisi tutapata kingine na kingine. Kamchukulia kuku yule na chakula, kamlisha maskini. Kisha akarudi huko anabubujikwa na machozi, analia mwanamke, analia. Mumewe anamuuliza, atabkina liajli dajajatin tasaddaqna biha, mke wangu unalizwa na kuku tu tulomtia sadaka. Mke wangu machozi haya yote ina maana kwamba chakula tulichompa maskini. Kumbe alikuwa analizwa na mengine. Ngambia lastu abki kama taqul, mimi silizwi na kuku. Kuku wangapi unaweza kuninunulia mume wangu tajiri? Si kuku anaoniliza, lakini anayeniliza ni yule muombaji. Atadri mani sail, unamjua alokuwa anaomba nani? Akamwambia la. Akamwambia innahu zawji alawwal, ni mume wangu alikuwa kanioa mwanzo, yule tajiri ambaye maskini kaenda kuomba, kamtoa mbio na bakora. Yule mke alomkimbia ndo huyu sasa kaja huku kutafuta tajiri mwingine akaolewa. Sasa hali imembadilikia mumewe mpaka inamliza, inamtoa machozi. Na mume yule wa pili akamuuliza yule mwanamke, atadrina man ana, na wewe unanijua mie nani? Akaambia la. Akaambia wa sailul awwal, ni nul muumbaji wa kwanza mlonitoa mbio na bakora ndo mie. Mungu na mimi ameninyanyua baada ya yule kumweka chini. Naam.
Qul illahumma malikal mulk tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wala usitakabari siku moja kwa kuwa Mungu kanijalia hivi mie. Anytime Mwenyezi Mungu anaweza kukushusha asfala safilin, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anaweza, uwezo huo anao Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa yaumun laka wa yaumun alayka, fa idha kana laka fala tabtar wa idha kana alayka fala tadjar. Siku moja unayo wewe, siku moja iko juu ya kichwa chako. Ukiwa nayo wewe siku, basi usifanye kibri, na ikiwa juu ya kichwa chako siku, basi usiwe na babaiko lolote. Jua kwamba Mungu yupo, jua kwamba Mungu yupo. Idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nas wa'lam annaha tataqallabu la al-judu yufniha idh hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu. Ngombe mshairi, idha jadat iwe nzuri kwa watu wengine, wa'lam, jua annaha tataqallabu, kwamba dunia inazunguka, al-yawm laka wa yawm alayk. Wamesema zamani wa Yemen, dunia tadura ala gari thur, dunia inazunguka juu ya pembe ya ndovu, maana mara inaanguka. Yani ni mfano kwamba haiwi stable kwa mtu fulani, mara moja unaweza kuona mabadiliko. Falaljudu yufniha idh hiya aqbalat, ikiamua kukupa uso dunia, kule kutoa kwako sana haina maana kwamba ndo itamalizika. Wala albukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu, na ikiamua kukupa mkono kwamba ninakwenda, hata uwe bakhili kiasi gani, nakwenda tu. Maana kuna bakhili mpaka nazungumza na sanduku lake la pesa. Bwana nikopeshe kidogo 10,000 tu, eti sanduku nikopeshe 10,000 tu, kesho nakurudishia. Sanduku unaliambia nikopeshe, huo si ubakhili nini? Sasa ikiwa imeamua dunia kukupa mgongo, lalbukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu, ubakhili huo hautoibakisha abadan. Kama imeamua kwenda itakwenda tu. Kwa hiyo wale watu ambao Mwenyezi Mungu kawatoa kabisa imani ya kumtambua yeye, katia katika vifua vyao mapenzi ya dunia, ndio wa mwanzo kusahau kwamba kuna kifo, ndio wa mwanzo kusahau. Lakini utakapokumbuka Mwenyezi Mungu, yale yote ambayo kahimiza yakumbukwe, utayakumbuka na utakumbuka kifo, na inatosha kabisa kukumbuka kifo kwamba ndo mauidha makubwa.